Naam, katibu mwandamizi katika Wizara ya Huduma kwa Umma na Jinsia Bi Rachel Shebesh amewataka wasomi katika jamii ya Kuria kuungana na kukomesha ukeketaji. Shebesh amesema wasomi wana njia mbalimbali za kuzungumza na wale wanaoendesha zoezi hilo katika jamii na kuwarai kubadilisha mienendo kwa kufanya kazi muhimu katika jamii. Kwa upande wake, mbunge wa kuteuliwa kuwakilisha watu wanaoishi na ulemavu katika bunge la taifa chini ya chama cha ODM Bi Dennitah Ghati amesema ni mara ya kwanza wasomi kuhusishwa katika vita dhidi ya ukeketaji na kusema kuwa ana imani hatua hiyo itafaulu.
Super industrious. Ukienda Kuria.
Tu. The objective ya hii mkutano leo.
Please.
Awareness has been there. Everybody in this community is aware of the effects of FGM. And now what we need is decision makers to come out and make decisions in their families.
This time round hatutanyamaza. Tunataka pambana na hii kitu ikwishe. Ni aibu kuona kwamba kila mwaka tunapeleka watoto wetu kwenda kuumiza. Hiyo lazima ikome na ikome kabisa.
The Nguruna GBV Center basically is a center that I established in Kuria East to do a lot of work around FGM rescue. But again, centers are not an end to themselves. We cannot say an FGM rescue center will end FGM in Kuria. We have to change the attitude of our people to ensure that even the use of those centers is not there. You understand? So we are here to really change that culture. We are here as a community of people to ensure that basically as we move forward, the Kuria community must be seen as a community that have positiveness.
We've come many times. Kuria has been discussed for too long on only one matter, which is FGM. Our message is that it is about time people knew something else about Kuria, not just about FGM. And so these professionals who are here, many of them maybe have never thought that they can have a role. So we are here to tell them that they have a role.
Kwingineko, watu 42.